Yes, mwanamichezo, mara baada ya sare ya bao 1-1 kwa Young Africa huku wakiwa wamemiliki mchezo kwa asilimia kubwa. Hii ni moja nafasi ambayo wananchi wamenyimwa bao la halali. Ukiangalia vizuri hapa, Nickson Kibabage wakati anaucheza mpira, Stephen Kiaziz alikuwa onside kabisa na beki wa mwisho ambaye kama ingekuwepo na VAR wananchi huenda wangenufaika na nafasi hii pekee ambayo mpira tayari Nickson Kibabage alifanikiwa kuuweka kwenye nyavu za Medeama, lakini mwamuzi ama refari, mwamuzi wa pembeni mshika kibendera alinyoosha kwamba Nickson Kibabage amezidi kwa maana ya kuotea na mpira ukatengwa kama offside. Lakini kwa picha za marejeo kama unavyoona kwenye hii video, wakati anaupiga mpira mwamba wa Gadugu Stephen Kiaziz akiweka kwenye njia, Nickson Kibabage alikuwa onside na beki wa mwisho ambaye ndiye alikuwa kwenye eneo la kumfanya Nickson Kibabage isiwe offside. Licha yote kwa yote, full time ikasoma 1-1. Leo hii wananchi, kama kungekuwa kuna VAR huenda wangenufaika zaidi na matukio tofauti tofauti, kwa maana dakika zote 90 wananchi wamemiliki, lakini wameishia kupoteza alama moja ama alama mbili muhimu katika ardhi ya ugenini, licha kuwa wao wameconcede bao kwa mkwaju wa penalty. Na hivyo ndivyo ambavyo michuano ya Ligi Mabingwa Barani Afrika inakuwaga migumu. Unaweza kutarajia kupata matokeo, lakini kila mtu amejipanga. Medeama walijipanga kupata sare ama alama tatu, lakini wananchi wao walikwenda kwa lengo moja pekee, kuvuna alama tatu na kuondoka nazo kurejea Tanzania. Lakini licha ya hivyo, kundi bado liko open sana, kwa maana Al Ahly wamelazimishwa sare dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wao wa nyumbani. Bado wanayo nafasi ya kujiuliza tena kwenye michezo miwili ya nyumbani hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo wanayo nafasi ya kwenda kujiuliza tena dhidi ya Al Ahly ambao wamelazimishwa sare nyumbani, huenda wakapata nafasi ama mwanya wa kupenya kwenye hili kundi. Ikiwa hadi hivi sasa anayeongoza na alama 5, anayefuata na alama 2 CR Belouizdad na Medeama. Wananchi wanazo alama 2 pekee. CR Belouizdad na Medeama wanazo alama 4. I'm sorry for that. Wana alama 4, wananchi wana alama 2. Kwa hiyo kundi yeyote anaweza kufuzu kwa atakayechanga kalata kwenye michezo yake mitatu ya mwisho iliyosalia. Wananchi wana advantage ya michezo miwili ya nyumbani.